Baba akamkimbilia mtoto. Angalia, Biblia inasema akafika. Alipofika kwa mtoto, sogea hapa hapo, microphone zinapiki. Alipofika mtoto, alipofika hapa alikuwa amechoka sana. Mtoto akaanza kujieleza, mimi sistahili kuitwa mwana wako, unifanye niwe miongoni mwa hao watumwa, kwa sababu sistahili kuitwa mwana wako, unifanye niwe miongoni mwa hao watumwa. Sikiliza, baba hakusikiliza hayo maneno. Biblia inasema baba akambusu mtoto wake. Akambusu nani? Mtoto wake. Alivyomaliza kumbusu, siwezi kumbusu huyu, tamaduni zetu haziruhusu. Alivyomaliza kumbusu, nini maana ya busu? Busu maana yake ni ukaribisho. Kuna kisi la karibu na kuna kisi la bye bye na kuna kisi la usaliti. Kibiblia kuna kisi ukigongwa maana yake unaambiwa karibu. Kibiblia kuna kisi ukipigwa maana yake unaambiwa bye bye. Alafu kibiblia kuna kisi ukikisiwa, hilo ni kisi unaambiwa na kusaliti anytime. Hilo kisi Yesu alimkisi Yuda Iskarioti. Alivyomgonga lile busu, Yesu akamwambia Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Alafu kuna kisi la bye bye. Kwa heri ya kuona haya ya kuolewa, msarudi nyumbani kutembea. Kisi la kukuaga. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Alafu kuna kisi linaitwa kisi la ukaribisho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pole kwa safari, pole kwa aliyokukuta, pole kwa uliokutana nayo. Kwa hiyo maandiko yananiambia yule baba akamkisi mtoto wake wa kiume, akambusu kumwambia, my son, welcome back. Where were you? Where have you been? Ulikuwa wapi my son? I missed you so much. I was waiting for you. I can't live without you. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Endelea kunifuatilia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maandiko yanasema leteni kondoo aliyenona. Namtaka kondoo aje. Mwana yatima hujakuwa kama kondoo. Tambaa haraka haraka kama kondoo uje hapa. Hapa hapa. Leta kondoo. Leta kondoo. Leta kondoo. Hey, shika. Shikilia. Shikilia. Alipoondoka, sikiliza vizuri, nakupa ufunuo wa maisha. Alipoondoka alikata agano na baba yake. Baba mtu ili aweze kurejesha agano ilibidi amwage damu tena, kwa sababu hakuna agano pasipo damu. Kwa hiyo ilimgharimu baba kumchinja kondoo tena, damu imwagike kurudisha agano.
Sema baba.
Mmeelewa ninachozungumza? Alipoondoka alikuwa amelivunja agano na baba yake. Baba kurudisha agano lililovunjika baada ya mtoto wake kuondoka ilimgharimu kumchinja kondoo. Hii picha ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo wa msalaba kuchinjwa. I feel like preaching. Can I talk to somebody?
Yes.
Can I preach to somebody? Ilikuwa ni picha. Hey, mwanakondoo ameondoka malaika. Rudi hapa.
Kimbia kondoo.
Rudi. Come back. Come back. Hii anasema leteni mwanakondoo aliyenona.
Ndio.
Tufanyeje? Tumchinje. Sijui umeelewa. Anasema kwa sababu mtoto huyu alikuwa amepotea, sasa amefanyeje? Amepatikana. Alikuwa amekufa, sasa amefanyeje? Amefufuka. Ili kumfufua ilibidi kiumbe kife. Ili wewe uwe na uzima, ilibidi Yesu afe kwa ajili yako.
Sema baba.
Hivi mnaelewa ninachozungumza?
Amen.
Mnaelewa ninachozungumza?
Ndio.
Ili sisi tuwe na uhai, ili sisi tuwe tuna uzima, lazima mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, Kristo Yesu Masihi, aliyeko atakaye kuwako, mwanzo tena mwisho, kuhani mkuu wa maungamo yetu, Alfa Omega, Baba wa Nazareti, mwamba wa Galilaya, aliye mwanzo na mwisho wake.
Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Alafu maandiko yanasema lileteni vazi, lileteni vazi lililo bora.
Ndio. Nona.
Leteni vazi lililofanyaje? Binti yangu njoo.
Aya.
Binti yangu njoo. Lileteni vazi lililofanyaje? Lililo bora. Wakamletea vazi lililo bora.
Ya.
Wakamletea vazi lililo bora.
Aya.
Wakamletea vazi lililo bora. Wakamletea vazi lililo bora. Sikilia, sikilia.
Ndio. Aya.
Subiri, subiri niwaambie. Vazi ni utambulisho.
Aya.
Kipale cha ndani tunasema vazi ni identity, utambulisho. Alipoondoka kwa baba yake, aliondoka akaacha utambulisho alionao kwa baba yake.
Ndio. Aya.
Kwa hiyo ili akirudi nyumbani akubalike tena, inabidi avalishwe vazi lingine apate utambulisho mpya.
Sema baba.
Mnanielewa?
Amen.
Au mnaniangalia kama yenye mbichi?
Tunakuelewa. Sio
Sikiliza. Wakasema, leteni viatu. Leteni viatu.
Viatu.
Leta viatu.
Ndio.
Leta viatu.
Ndio.
Leta viatu.
Ndio.
Pigilia viatu.
Abae.
Valisheni viatu. Pigilia viatu.
Ndio.
Pigilia viatu.
Ayaya.
Pigilia viatu.
Ayaya.
Shikilia.
Ndio.
Viatu kibiblia utayari.
Ayaya.
Alipoondoka kwa baba yake, utayari wa kumtumikia baba yake aliondoka.
Ndio. Ndio. Ayaya.
Kwa hiyo amerudi, baba anamwambia utayari wa kunitumikia wewe huna.
Aya.
Ngoja uvalishwe viatu.
Tena.
Kibiblia maandiko yanasema na miguu yenu imefungiwa utayari. Kwa hiyo mtoto, kuna wengine hapa mnaotaga ndoto mnavalishwa viatu, mnavalishwa utayari.
Ayaya. Ayaya. Sema baba.
Tuko pamoja?
Amen.
Are you getting me? Are you unanipatapata?
Ndio.
Akampigisha viatu chini. Alafu angalia, maandiko yanasema akamvalisha pete. Kasoma Biblia. Akamvalisha nini?
Pete.
Pete. Sasa wewe sikuvalishi pete, hii pete imevalishwa na mke wangu, liangalie macho makubwa.
Ya.
Leta pete. Akamvalisha nini? Pete. Akamvalisha, mvisheni pete kidoleni.
Aya.
Pete ni agano lisilokuwa na mwisho.
Aya.
Na ndio maana pete ni duara ambayo huwezi ukatafuta mwanzo wake uko wapi.
Aya.
Listen to me. Listen to me. Baba anamaliza mambo yote kwa kusema, kwa maana huyu alipotea, sasa amepatikana.
Aya.
Alikuwa amekufa, sasa amefufuka.
Sema.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu.